Wapendwa taifa la Mungu, karibu katika mwendelezo wa kliniki ya gari kwa majina naitwa Anko Gari Kiganjani. Leo napenda kushare nanyi makala inayohusu sehemu zinazopoza engine oil kwenye mfumo wa engine wa gari yako. Kama umezoea kwa mara kwanza kwenye platform yetu, naomba subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata makala tunayoyatoa mara kwa mara. Kumekuwa na sababu kwa baadhi ya watu kutokujua sehemu ambapo engine oil inapopozwa kwenye mfumo wa injini wa magari yetu. Kuna sehemu mbalimbali, lakini napenda kushare nanyi sehemu kuu mbili zinazopoza engine oil kwenye mfumo wa injini wa gari. Sehemu ya kwanza, oil inapozwa kwenye oil cooler. Kwenye mfumo wa injini wa magari makubwa kuna kifaa kinachoitwa oil cooler. Hivyo oil inapopita kwenye kifaa hiki, oil inafanya kazi ya kupoozwa tu. Kifaa hiki ni kifaa mahususi kwa ajili ya kupooza oil kwenye mfumo wa injini wa magari yako, maana gari kubwa zinafanya kazi nyingi au inafanya kazi ya kuzalisha joto kali. Ndio maana kifaa hiki kimesanifiwa kwa ajili ya kupooza joto la oil kwenye injini ya gari lako. Na kifaa cha pili kinaitwa oil sample au sample ya injini. Kifaa hiki kinapatikana chini ya injini. Kifaa hiki kinafanya kazi ya kuhifadhi oili baada ya ulainishaji. Hivyo oili inapokuwa imetuama kwenye kifaa cha sample inafanya kazi ya kupoozwa vizuri, ili pindi inaporudi kwenye utendaji wa ulainishaji oili inakuwa imepoa. Kumbuka, oil cooler inakuwa imekamatwa au imekamata au imejishikiza kwenye engine block, wakati oil sample inakuwa imekaa chini ya engine block, yani ni sample ambayo inayofanya kazi ya kuhifadhi oil au engine oil kwenye injini ya gari yako. Kama hujaelewa vizuri, ni kifaa ambacho pindi unapokwenda kufanya service chini yake kunakuwa na nati, ambapo unafungua nati ndiyo unamwaga oil. Ndicho kifaa kinachoitwa oil sample kama unavyotizama juu ya video yako. Vifaa hivi ndivyo vifaa mahususi vikuu viwili vinavyofanya kazi ya kupooza oili kwenye mfumo wa injini wa gari yako. Popote ulipo, kumbuka chaneli yetu ni Nuru ni Mwanga itakayo kuangazia daima kwenye gari lako. Kama una swali tunaomba comment kwa chini, tutakujibu pia. Karibu kwenye group la WhatsApp ili uweze kujipatia ufafanuzi kwa haraka zaidi.